Akizungumza na masheha na wazee wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwenye ukumbi wa Jamhuri Hall Wete, Mheshimiwa Aboud amesema vyanzo vingi vya maji vimepotea kutokana na wananchi kufanya makazi katika maeneo hayo.
Tuambie wenzetu tuepukane sana sana kujenga mabondeni, kujenga katika njia za maji, kujenga kwenye vyanzo vya maji. Wale waliojenga katika njia za kupitia maji sio tu wataathirika wao, lakini watawaathiri na wenzao walio jirani nao. Maana yale maji kwa vyovyote tutakavyofanya yatapita katika njia yake ile. Yakipita, yakishakuwa mengi, yatakuingilia ndani. Na kisha kuingilia wewe, madhara umeyazuia, yatamwendea jirani yako na jirani yako na jirani yako. Na vyanzo vya maji kwa kiasi kikubwa vimeathirika kwa ajili ya ujenzi karibu na vyanzo hivyo. Nyote ni mashahidi. Ile mito mnayojua, maziwa mnayojua, na hata mapango yaliyokuwa na maji na sehemu zetu za vyanzo vya maji, ukivitizama vile visima utakuta maji yako chini, hayakuwa kama hivyo yalivyokuwa zamani.
Wajumbe wa mkutano wamesema ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, serikali iendelee kutoa elimu kwa wananchi kuona umuhimu wa kupanda miti katika maeneo yaliyo wazi na hasa katika maeneo ya visiwa ili kuzuia maji ya bahari kutoingia katika maeneo ya kilimo na makazi ya jamii.
Naomba serikali yetu na sisi katika kufanya hili na kuzilinda mazingira tabia nchi hii, basi kwanza tutilie mkazo upandaji wa miti, kufanya vitalu vya miti na kupandwa. Halafu tuanze tabia ya kuwafundisha, kuelimisha wananchi wetu, kwa sababu wananchi wetu wako tayari kwa kuvuna tu, kata miti panda miti hakuna.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, naitwa Rahmada wa ZBC.